Mungu alikuwa anampa Joshua hivi vitu kwa sababu ni kiongozi mdogo, ni kiongozi ambaye hajawahi kuongoza. Safari anayokwenda ni safari ambayo hajawahi kwenda, lakini angalau alikuwepo msimu uliopita. Na wewe msimu uliopita ulikuwepo, kuna vitu umejifunza. You know where you have done mistake and you know how to correct mistake now. But for you to break through, be powerful, be strong and courageous. Inahitajika kuwa na nguvu na kuwa na uhodari. Kwa hiyo wewe asubuhi ya leo, Mungu ana hatima na maisha yako. Hai. Kuna watu wataona mkono wa Mungu. Kuna watu maisha yao yatabadilika. Kuna watu hawatakuwa jinsi walivyo leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasikiliza. Huu ni mwaka wa Bwana kuturejesha. Bwana anaturejesha huko huko ambako tulikokuwa tumefeli, huko huko ambako sisi tulikuwa tumeshindwa, huko huko ambako hatukufanya vizuri. Bwana anakwenda kuturejesha. Kwa historia ya wana wa Israel ambao walisema hivi kwamba wakati walipochukuliwa mateka katika Babiloni, na walikuwa wanapitia changamoto kubwa sana. Najaribu kugusia zile changamoto kwamba wale watekaji waliwaweka katika mazingira magumu kwa sababu wao walikuwa ni mateka na hawakuwa na furaha. Kila siku walikuwa wakikumbuka Sayuni, kila siku walikuwa wakiomboleza. Wakati wao wanaomboleza, wale watekaji wanawaomba waimbe wimbo wa furaha, wimbo wa Mungu, wimbo wa kumtukuza Mungu. Na wakasema hatuwezi tukaimba wimbo wa kumtukuza Mungu, hatuwezi tukaimba wimbo wa furaha wakati sisi tuko mateka. Haleluya! Ninajua asubuhi ya leo kwamba kuna watu ambao ni mateka na kuna watu ambao Bwana anakwenda kuwafungua, kwa sababu umekosa kuwa na furaha asubuhi ya leo, umeshindwa hata kupiga makofi. Wakisema simama huwezi kusimama, wakisema mshangilie Bwana huwezi kushangilia. Ni kweli, kwa sababu umetekwa mateka. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati ambao Bwana aliwakomboa, Bwana aliwakomboa katika Babiloni, katika mateka ya Babiloni, hiyo siku waliona kama ndoto. Haleluya! Waliona kama ndoto kwa sababu walishikwa na kicheko na furaha kubwa, kama vile watu wanaofurahi wakati wa mavuno. Ninakwenda kusema mwaka huu unakwenda kufurahi na wewe kama mtu ambaye yuko wakati wa mavuno. Sema amen. Wewe ambaye umepiga kigeregere utafurahi kama vile ulivyopiga kigeregere chako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unayeshangilia, Bwana akutendee na maisha yako yawe ya kushangilia. Wewe unayenuna, maisha yako endelee kuwa ya kununa. Sasa kuna watu wengine wanapenda kununa, wananuna hata kama unamtajia mambo mazuri. Unajua mara nyingi watu wengi hawashiki mambo mazuri kwa sababu gani? Wanapenda tu shangazi alisema, fulani alisema, mizimu ilisema. Lakini ikikwambia kwamba Bwana amesema, unashangaa. Bwana ninasema hivi, utakwenda kucheka hiyo siku. Utaona kama ndoto, lakini haitakuwa ndoto, itakuwa ni ukweli. Na wao walisema kwamba it was like a dream when God delivered us from captivity. Hallelujah. Basi nikwambia kwamba Bwana anakwenda kukufungua. Hakuna anayeweza kukufungua mwingine. Ni Bwana peke yake anaweza kukufungua. God knows your case. Bwana anajua shida yako. Bwana anajua maisha yako. Bwana ana hatima ya maisha yako. Anajua unakokwenda. Yeye anajua mwisho kabla hata mwanzo hujaanza. Anajua anakwenda kukukomboa. Be still. Hebu ambia nafsi yako kwamba tulia. Hebu ambie nafsi yangu tulia. Huu ni mwaka wa Bwana kuturejesha. Bwana anaturejesha huko huko ambako tulikokuwa tumefeli, huko huko ambako sisi tulikuwa tumeshindwa, huko huko ambako hatukufanya vizuri. Bwana anakwenda kuturejesha. Kwa kuwa Bwana kurejesha wema wake kila siku twapo leo kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo Bwana anakwenda kuturejesha. Hebu sema urejesho. Asubuhi ya leo nataka niongee kuhusu somo linalosema kusonga mbele kwa ajili ya kutega au kumiliki. Advancing For conquest. Kusonga mbele kwa ajili ya kuteka au kumiliki. Biblia inaposema kuteka, au tunapoingia kwenye kamusi kuweza kujua neno kuteka ni kitu gani. Kwa kizungu wanasema conquest, invasion, mashambulizi au kushambulia. Wanaposema mtu anakwenda kushambulia, maana yake anakwenda kutumia nguvu. Na mara nyingi askari vitani ndio wanaotumia huu mfumo wa mashambulizi, kwa sababu wanachukua kwa nguvu. Haleluya! Wanachukua kwa nguvu ya kiaskari. Ninataka niongee historia moja kwenye Biblia ya wana wa Israeli, jinsi ambavyo Mungu aliwarejesha katika mifumo miwili ya uongozi. Uongozi wa kwanza, Mungu alipokusudia kuwakomboa wana wa Israeli kuwatoka katika nchi ya utumwa, alitumia Musa. Na Musa alipoanza safari na wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba Mungu alimtumia Musa na safari yao ikaanza. Sitaki niongee sana kuhusu safari ya Musa, lakini ninajua kwamba Musa alikuwa ni mkono wa Mungu. Na katika masomo yetu ya Kristokrasia mara nyingi huwa tunasema uongozi ni uongozi wa theokrasia, ambao ni Mungu mwenyewe alikuwa anafanya kazi na Musa, kwa sababu aliahidi kuwatoa watu kwa mkono wake wa kulia. Na ulikuwa ni uongozi ambao Mungu aliwaongoza, lakini ikafikia wakati Musa akafariki. Na Mungu alikuwa pamoja na Musa, na alikuwa anamwambia Musa asonge mbele, na alikuwa pamoja na Musa, na alikuwa amemtambua Musa vizuri sana. Lakini Musa hakumaliza safari. Lakini kusudi la Mungu lilikuwa ni la kuwatoa watu wake katika utumwa, kuwapeleka katika nchi ya asali na maziwa, ambayo ni nchi ambayo alikuwa ameahidi babu yao Abraham. Kwa hiyo alikuwa anawapeleka kwenye hatima yake. Lakini pamoja na kwamba Musa alifia njiani, bado mpango wa Mungu ulibaki kuwa ule ule, kwamba watu wake lazima waende kwenye hatima yao. Kwa hiyo wewe asubuhi ya leo, Mungu ana hatima na maisha yako. Haya. Kuna watu wataona mkono wa Mungu. Kuna watu maisha yao yatabadilika. Kuna watu hawatakuwa jinsi walivyo leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasikiliza. Unajua kwa nini mwanafunzi anakwenda shuleni? Anakwenda kutengenezwa. Anakuwa daktari kwa kufundisha, sababu anasikia. Mwanafunzi ambaye hasikii ni vigumu sana kuweza kuwa mtu fulani baada ya muda fulani. Kwa tunao watu unafundisha wanashangaa. Na nafikiri labda wewe kwenye darasa kuna mwalimu pale na kibao, ubao uko pale, mwalimu ana pale ana fimbo, sijui nini. Hamna. Ninataka unifuate vizuri, sababu kuna watu walichomoka, kuna watu walitoboa kwa kuwasikiliza watumishi wa Mungu, kwa sababu ni kanisani tu ndiko wanakokufundisha mambo ya Mungu, ndiko wanakokufundisha namna ya kutoboa, ndiko wanakokuelekeza namna ya kuweza kuishi vizuri. Kwa hiyo ukiwa unanifuata vizuri, Bwana anakwenda kukutendea mwaka huu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Musa akafia njiani. Kwa kuwa Musa amekufa njiani, lakini kusudi la Mungu liko pale pale, kwa sababu kusudi la Mungu aliwezi likaribika kwa sababu kiongozi amekufa. Kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako aliwezi, kusudi la Mungu aliwezi likashindwa kufikia, au Mungu hawezi kushindwa kufikia hatima ya maisha yako kwa sababu kuna mtu alikuwa anakusaidia na yule mtu amekufa. Hata kama hayupo, inatakiwa amini ya kwamba kusudi la Mungu litatimia tu, kwa sababu Mungu anafanya kila jambo kwa uwezo wake mwenyewe.
Lakini kuna watu ambao kusudi la Mungu linashindwa kutimia katika maisha yao. Tatizo sio Mungu, ni wao wenyewe, kwa sababu hawamsikilize Mungu anasema nini, hawaelewe kwamba Mungu anaweza kufanya na wao. Kama asubuhi ya leo kuna watu wanafikiri ya kwamba Mungu hawezi kufanya kitu kwenye maisha yao. Acha nikwambie, Mungu anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako. Hata kama daktari ameshindwa, Mungu anaweza kufanya kitu. Hata kama wazazi wako wameshindwa, Mungu anaweza kufanya kitu. Hata yule aliyekuwa anakusaidia leo hayupo, Mungu anaweza kufanya kitu. Hata ukilala barabarani leo, kesho, kesho kutwa, Mungu atamtuma mtu atakuja kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anao uwezo mkubwa kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo tusimtazame mwanadamu. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa nafikiri kwamba basi kumekwisha kwa sababu Musa ameondoka. Kumbe Mungu alikuwa anataka kubadilisha season. Mungu alikuwa anataka kubadilisha majira. Haleluya. Sema majira. Sema majira. Ninataka niongee tu na wewe kwamba Mungu anabadilisha. Mwaka 2024 ilikuwa ni majira mengine na 2025 ni majira nyingine. Lakini wewe unatakiwa uendelee kumwamini Bwana kwamba Bwana ni yule yule jana, leo, hata milele. Sema amen. Kama alitenda jana, atatenda leo. Kama atatenda leo, kesho atatenda. Haijalishi ni mwaka gani, Bwana anabaki kuwa Bwana. Sisi tunaendana na majira, lakini Bwana haendani na majira, kwa sababu yeye ni mfalme wa majira na nyakati. Biblia inasema is the master of the time and the circumstances. Kwa hiyo majira na nyakati, yeye ni Bwana, maana yake is above. Lakini sisi ndio tunakwenda na majira. Kwa hiyo haya majira ameyabadilisha kwa ajili ya wewe na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo majira ya wana wa Israeli yalibadilika nayo ghafla kwa namna hiyo. Kiongozi ametoweka, lakini Bwana bado anataka kutimiza kusudi lake. Inatakiwa watu waelewe. Akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa ni very active, lakini alikuwa active machoni pa Bwana. Nataka nikuambie mpendo, wakati mwingine tunapomtumikia Mungu tunataka tuonekane tu machoni pa Bwana. Mungu anaweza akakuona nyumbani mwako unachokifanya kwa ajili ya kazi hii. Mungu anaweza akakuona mitaani unachokifanya kwa ajili ya kazi hii, bila hata mimi kukuona, hata kukusifia hapa madhabahuni, lakini ukasonga mbele na Bwana akakuweka kuwa kiongozi. Akatokea kijana mmoja alikuwa anaitwa Joshua. Joshua yeye Bwana akamchagua, akamwambia wewe Joshua mtumishi wa Musa. Joshua mtumishi wa Musa. Kwa kuwa Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa na Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa kuwa mtumishi wangu Musa amekufa, wewe unatakiwa kuwaongoza hawa watu wa Israeli. Taifa langu lazima uliongoze, ulipeleke kwenye ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona leadership au uongozi wa Musa unakomea pale na Joshua anaanza muhula wa kwake. Joshua anaanza majira mapya. Na haya majira mapya Mungu anaanza kumuonyesha namna gani ambavyo atakwenda kufanikiwa. Na asubuhi ya leo ninakuja kukuambia wewe ambaye ulikuwa unaangalia nyuma, wewe ambaye ulifeli nyuma, wewe ambaye Mungu amekuingiza kwenye majira mapya, namna gani unaweza kufanikiwa kwenye majira haya. Katika majira mapya, katika mwaka mpya. Kwa sababu huyu mtu hakuwa kiongozi, alikuwa ni mtumishi wa Musa. Lakini imetokea kwamba Mungu amemchagua. Badala ya yeye kuondoka, alafu yeye akabaki mzima, Musa akawa amekufa. Na Mungu akasema sasa wewe ndio unatakiwa kuwa kiongozi. Kama vile Mungu alivyokuchagua wewe na mimi kuwa viongozi katika mwaka huu wa 2025. Lakini sasa anaanza kumupa utaratibu. Ndio utaratibu huu ambao ninataka wewe na mimi leo tuendelee kuufuatilia vizuri, kuuchambua ili tupate kuona namna gani ya kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia haya yote? Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia huyu kiongozi mpya haya mambo yote? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka afanikiwe. Alikuwa anataka katika uongozi wake afanikiwe. Na Mungu pia anataka wewe ufanikiwe, anataka na mimi nifanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Sema amen. Unajua tunaposema kutekwa mara nyingi watu wanafikiri tu kwamba ni mpaka mtu anakamatwa anapelekwa sehemu. Wengine wanatembea lakini akili zimetekwa. Hamjawahi kuona mtu amewekwa kwenye chupa? Hamjawahi kuona mtu amewekwa kwenye chupa? Hujawahi kuona mume mke amewekwa kwenye chupa? Ndio tunaona wanaweka mashini, kuwasha mashini yanazunguka. Alafu unakuta huko kwetu kwa Waswahili. Unajua kila watu wana culture yao. Huko Waswahili wanakuwekea pale shuka, wamekuwekea zile night dress ziko pale, chupi ziko pale, vitambaa viko pale. Wewe mwanaume uko ndugu zako wakija wanasemaje? Huyu ametekwa. Kuna watu wametekwa asubuhi ya leo. Haleluya. Kuna watu wako huru asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo amina hizo haziwezi kawa nyingi, kwa sababu hata hauwezi ukasema amina kwa sababu ya kuteka. Hata watu walisema tulivyokuwa tumetekwa hatukuweza kuimba wimbo wa furaha, na wao hawezi kuimba. Bwana anasema nitakuwa mahali popote pale utakapoweka unyayo wa miguu yako nitakupa. Hapo anawaandaa kisaikolojia, kiakili, waelewe kwamba once they will start moving, God shall give them the place. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari ule wa tatu, amen, anasema hivi. Watatu anasema I will give you every place. Mstari wa 4 anasema kabla anawaambia nataka nirudie kitu kimoja ambacho nataka ukielewe. Baada ya kuandaa kisaikolojia, baada ya kuandaa kiakili na kifahamu, alafu anakuja kuwaonyesha. Sababu anapoongea hili jambo kwamba kila mahala utakapoweka unyayo wa miguu yako nitakupa sehemu. Sasa anaanza kuwaonyesha miliki zao. Amina. Mpendo, hauwezi ukamiliki kama huoni kitu. Na kila mtu anamiliki kulingana na jinsi anavyoona. Kama hauone kitu, huwezi ukamiliki. Kama huoni kitu, huwezi ukasimama. Na kama huwezi kumiliki, maana yake you won't be ready for battle. Huwezi kuwa tayari kwa ajili ya vita. Kwa sababu gani? Kwa sababu huoni kitu. Na kuna watu hawaoni kitu. Na mtu kama haoni kitu, utaona hata jinsi anavyo act, jinsi anavyoenenda. Mtu yote ambaye haoni kitu is not serious. Hallelujah. Haujawahi kuona mtu hayuko serious? Kuna watu hawako serious na maisha yao because they don't know, they don't see anything. Hawajui kwamba maisha yanaweza kawa challenge. Hawaoni kitu. Amina. Hebu angalia kazi ambayo Mungu anawapa watu. Mungu angewatengenezea njia moja kwa moja waende, lakini Mungu akawapitisha katika changamoto mbalimbali, akawapa utaratibu, akawaeleza. Na ujue kwamba safari ya wana wa Israeli ndio safari yetu sisi wa Kristo. Ndio maana kila miaka tunakwenda, sijui wengine wameokoka miaka 20, wengine 15, tunarudia mambo haya, tunaongea kwa namna tofauti tofauti. Je, unaona kitu? Unaona miliki? Unaona kitu gani unachokiona wewe? Anaanza kuwaonesha, tazama maeneo ambayo mnatakiwa kumiliki. Haya maeneo yote yalikuwa na watu. Haya maeneo yote yalikuwa na wakazi. Ilibidi waende kule kwa ajili ya kupigana, waende kule kwa ajili ya kupambana, waende kule kwa ajili ya kushindana, ili wapate kumiliki yale maeneo. Wayamiliki kwa sababu gani? Sio kwa ajili ya kukaa, kwa sababu kuna hatima ya maisha yao, kuna mahali wanapokwenda. Je, unaona kitu? Kuna watu hawaone kitu, hawaone mbali, wanaona karibu tu. Nataka kuongea na watu ambao hawako serious na maisha yao. Unacheza maisha, unafikiri kwamba maisha yatakusubiri. Maisha hayakusubiri. Wewe sio Mungu. Mungu hazeki. Tangia aliumbwa mpaka leo hana hata na hivi kichwani mwake. Hawezi kumuita babu. Hawezi kumuita babu. Bado anaendelea kuwa baba. Haleluya. Lakini wewe utazeka. Kwa hiyo una muda ambao unatakiwa utumie vizuri. Una namna ambayo unatakiwa uwe serious na maisha yako.
Usipotumia vizuri muda wako, usipokuwa serious, usipoona kitu, utakuwa umekaa tu. Kuna watu hawaoni hata karanga za kuuza. Kuna watu hawaoni hata maji ya kuuza. Kuna watu hawaoni hata umuhimu wa kufanya kazi. Kuna watu nilikuwa najiuliza, tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunatafakari na mzee. Nilikuwa najaribu kuangalia tulivyokuwa maeneo yetu yale ya nyumbani kule. Nikaangalia, tukawa tunakumbuka wazee wa pale, wazee wale wanani vigogo wengi ambao wamefariki wengine, na wengine bado wapo, wawili watatu akiwemo na yeye. Nikaangalia vijana ambao tulikuwa nao, wengine waliondoka, wengine wamebaki. Sasa kuangalia hapa tukasema, kumbe ndio maisha yalivyo. Kuna wakati tutakuwa pamoja, hatujui kwa muda gani tutakuwa pamoja, na kuna wakati mwingine hatutakuwa tena pamoja. Sio kama mnanielewa vijana. Kuna wakati tutazaliwa pamoja, tutaishi pamoja, tutalala pamoja, na kuna wakati hatutalala tena pamoja, hatutakula pamoja. Kila mtu atajikuta yuko peke yake. Huu muda unakuja. Usiangalie mtu ambaye yuko pembeni yako ukafikiri kwamba huyo mtakuwa naye kila siku. Inawezekana akakuacha, inawezekana ukamwacha. Wengine wana bahati wanakwenda wanakuja kukutana sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mimi nilivyokuja tukaenda tukaja kukutana na Mamu Jean. Tumekuwa pamoja wadogo, tumekuja kukutana huko pamoja. Ni mara chache sana hivyo, lakini wengi wetu huyu yuko huku, huyu yuko huku, wengine wako Marekani, wengine wako South Africa, wengine wako huku, wengine wako huku. Ndio maisha yamekwenda hivyo. Taarifa zinakuja tu kwamba fulani ameondoka. Alafu maisha yako hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wanaofanya vizuri ni wale wanaoona miliki zao. Wanaofanya vizuri ni wale wanaoona mahali wanapoelekea. Wanaofanya vizuri ni wale ambao wanafuata utaratibu na vigezo hivi vya kufanikiwa, wanavizingatia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akaonyesha kwamba unatakiwa kumiliki haya maeneo yote. Kuna maeneo ambayo unatakiwa umiliki. If you don't move, there is no conquest. If you don't advance, kama upigi hatua hakuna kumiliki. Kama usonge mbele hakuna kufanya kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ili Joshua apate kuwa kiongozi mzuri, ili Joshua apate kuongoza, ilibidi haya mambo ambiwe. Na wewe ili upate kuwa kiongozi mzuri, ufanye vizuri mwaka huu, haya mambo unatakiwa uambiwe. Kwa namna nyingine huwezi ukasimama, huwezi ukasonga, utabaki pale pale. Na kubaki pale pale, unajua kusonga mbele ni jambo ambalo linatakiwa liwe kwenye akili ya mtu. Inatakiwa iwe ambition zako. Unajua kupiga hatua mbele lazima iwe ni kitu ambacho kiko ndani mwa mtu, kitoke kwako. Ni kama hivi ninavyosema, 20% tu ndio ninayokupa, 80% ni maamuzi yako mwenyewe kusema ya kwamba mimi ninagoma. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Kwa hiyo Joshua ilibidi ayajue haya, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu tu wa kawaida, lakini sasa anatakiwa achukue mzigo. Mungu amekuvusha ili uchukue mzigo. Mungu amekuvusha ili upige hatua. Haleluya. Huwezi ukamiliki ulimwengu, ukamiliki ardhi ambayo hukuenda kuikanyaga kwa mguu yako. Lazima ufike pale ndio upate kumiliki. Haleluya. Anasema hivi, maeneo yako ambayo unakwenda kuyamiliki ndio haya hapa: jangwa la Lebanon na mto mkubwa wa Efrat, na kwa Wahaiti nchi yao, na wale wa Mediterranean, na mpaka magharibi ya bahari ya Mediterranean mtakwenda kuimiliki. Kwa anawapa assignment, anawapa kazi ya kwenda kufanya. Mungu ametupa kazi ya kufanya. Anasema sasa, ili kumupa ujasiri, anasema no one shall be able to stand against you all the day of your life. As I was with Moses, so I'll be with you. I will never leave or forsake you. Mungu anaongea na kiongozi. Mungu anaongea na mtu ambaye yuko tayari kupiga hatua. Mungu anaongea na mtu ambaye yuko tayari kwenda kumiliki. Mungu anaongea na mtu ambaye anakwenda kwa ajili ya kuteka kama mwanajeshi. Mungu anaongea na mzalendo, mtu ambaye anatakiwa kwenda kupigana vita kwa ajili ya kumiliki maeneo yake. Haleluya. Wewe ni mzalendo wa nchi yako? Wewe ni mzalendo wa familia yako? Au ni mtu wa kukimbia kimbia? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Anaongea na mtu mwenye akili. Anasema hakuna mtu atakaye kupinga siku zote za maisha yako. Nitakuwa na wewe kama nilivyokuwa na Musa. Mwaka uliopita Mungu alikuwa na wewe. Haleluya. Sema amen. Basi naona mpaka huko wanasema. Basi nyinyi muendeleeni kusema amen. Mungu alikuwa na wewe mwaka jana. Ndio maana mwaka huu pia Mungu anaamua kuwa na wewe. Usivuke mwaka alafu umechoka choka. Utafikiri umevuka bila. Unajua kuna watu hata hawajajua kwa nini wapo Januari. Halo. Kuna watu hawajua kwa nini wapo. Mungu alikuwa na wewe mwaka jana na Mungu yuko na wewe mwaka huu. Anaongea na wewe, anasema hakuna hata mtu mmoja atakaye kupinga. No one shall stand against you as long as you shall live. All the day of your life. Anaongea na kiongozi, anaongea na mtu ambaye yuko tayari kwenda. Anaongea na mtu ambaye anataka kusimama. Kwa sababu Mungu mtu anayesimama, mtu ambaye hataki kufanya kazi, mtu ambaye hataki kupiga hatua, atamwona Mungu wapi? Petro aliona muujiza na ukabaki kwenye Biblia, ametembea peke yake kwenye maji kwa sababu aliamua mwenyewe kusimama. Wanafunzi wote walikuwa wanaangalia ni mzimu, ni mzimu. Yeye akasimama akasema, Yesu anasema sio mzimu, ni mimi Yesu. Sasa wewe Yesu tena kwenye maji. Wewe tulikuacha upande mwingine. Yeye akasema ni mimi. Wengine wanakaa. Kuna watu kama hivyo wanakaa tu wametulia. Wanasikilizia. Mimi sio mtu wa kusikilizia. Na wewe sio mtu wa kusikilizia. Ninasikilizia kwanza nione wale wanakwenda kama watarudi wako hai ndio mimi niende. Hamna. Sisi tuko pale ndio watu wanasema cha mtu bakata. Sisi ndio tunawekaka kichwa wa kwanza. Kwa sababu mimi nimeumbwa kuwa kichwa na wewe umeumbwa kuwa kichwa. Utaongoza. Lakini kiongozi akili zake ndio hizi ambazo Mungu yuko anaingiza kwenye Joshua. Joshua hakuwa na mawazo haya. Alikuwa anaona tu Musa anafanya mambo. Mpendwa, Mungu ametuita tuwe vichwa. Ndio maana Mungu anaongea na vichwa asubuhi ya leo. Ndio maana Roho Mtakatifu anaongea na vichwa asubuhi ya leo. People supposed to lead to be the head. Show the queue, wewe uko tu nyuma. Nyuma, nyuma. Wakisema kitu wewe uko nyuma tu, wengine wafanye kwanza. No, I'm not kind of that man. Nyuma, nyuma tu kita wengine wafanye kwanza. Wengine wafanye kwanza. Unajua wanaofanya wa kwanza ndio wanaochukuliwa. Haleluya. Hakuna mtu atakaye kupinga mwaka huu. Hakuna mtu atakaye kupinga mwaka huu. Haleluya. No one shall stand against you. Nitakuwa na wewe kama nilivyokuwa na Musa. Bwana atakuwa na wewe. Lakini anataka ufanyeje? Uone. As far as you can see, you move accordingly. Kama unavyoona umbali utatembea, utakwenda hivyo unavyoona.
Unavyofikiria ndio utakavyofanya. Kwa anasema nitakuwa na wewe. Mungu anataka kuhakikisha kwamba yuko pamoja na watu ambao wako tayari kuongoza. Kama hakuna mtu atakayesimama mbele yako, maana yake hata mapepo hatasimama mbele yako. Hata magonjwa hatasimama mbele yako. Hata umaskini hautasimama mbele yako. Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini unatakiwa umwamini Mungu kwamba yuko pamoja na wewe. Umwamini Mungu. Haleluya. Umwamini Mungu katika maeneo unayotembea. Unajua kuna watu wanashindwa hata kumiliki. Wanafikiri kumiliki ni kukaa kanisani. Jana tulikuwa tunaongea kuhusu masuala ya uinjilisti na ndugu mmoja hapo. Wewe unafikiri kwamba kwenda kanisani kukaa hivi tunakaa, wakisema pesa tutakwenda kutafuta. Lakini hawajajua kwamba mtu yeyote unayekutana naye ni fursa. Mtu yeyote unayekutana naye ni fursa. Amina. Ni fursa ya kumiliki. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Mtu yoyote unayekutana naye ni fursa. You never know. Ni fursa. Kuna watu wanadharau, hawajali watu. Inawezekana unayemjali leo, kesho ndio atakuwa msaada kwako. Unayemjali leo, unayemdharau leo. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa namwambia mzee, ule mama anayetupokea kule Chicago kule Marekani, ningemdharau nisingekuwa leo, nisingepata ule mlango. Ningemdharau. Namshukuru mke wangu sio mwanamke wa wivu wa ajabu ajabu. Haleluya. Hana wivu wa ajabu ajabu. Unajua kuna wanawake wenyewe wana wivu mwingine mpaka unakuta wivu hauna hata na, unajua wivu ambao hauna na akili ndani mwake upo. Unakuta tu kwamba huyu wivu wake ni wa mtu ambaye hana akili. Sasa na wivu hauna akili na yeye mwenyewe akili hana. Haleluya. Oh, ni unasimama naye ni nani? Mbona yuko paka na wewe mabega bega hivi hivi? Sawa, tukatae, tunaweza kuambizana, lakini wakati mwingine unaweza kaboronga. Mimi mke wangu ni mstaarabu sana. Kama nataka kukuambia jambo atakuja kukuambia hata pembeni. Mbona hivi hivi unajieleza tu basi. Ni kujieleza tu. Najieleza tu kwamba pana yule ni rafiki yangu basi. Tumekuwa marafiki. Biashara za mtandaoni, tunatembelea na nyumbani, anakuja, anakaa mpaka anasema akipita anaongea kidogo anasema wewe na rafiki yako wewe jamani. Ndio. Anapika chakula anaweka mezani tunakula. Lakini leo amekuwa mlango mkubwa kwetu sisi. Amina. Amekuwa mlango mkubwa kwa sababu gani? Mara ya kwanza tulipofika nyumbani kwake, tulipotoka sisi alituitisha kule kwa kulipa tiketi. Wewe na mami mje. Na huwa anashuhudia anasema Mungu amekupa mke. Na wengi wao wanaogopa, wanafikiri kwamba sababu ni bonge labda atawapiga nini, ni mgomvi. Anasema tulikuwa tunaona kwamba ni mtu ajabu ajabu, kumbe mke wako anamjua Mungu. Na leo tuko familia. Tuko familia. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu naongea na vijana tu, ndio hivyo tu tunaongea. Nilikuwa najaribu kumwambia mzee kwamba urafiki ni zaidi ya undugu. Kule Marekani huwezi kwenda kwa ndugu ukakaa miezi mitatu. Nani? Kwa ndugu? Marekani kwa ndugu miezi mitatu. Si mchezo. Lakini tumeenda watatu. Watatu mnamtembelea mtu mmoja Marekani. Mnakaa hata maji hakuna tukununua. Watatu mnakaa tu. Tunakaa mwezi mnakatika. Binti anabaki anaendelea, mwezi mwingine unakatika. Wala hakuna kukubugs. Wala hakuna kukuuliza utaondoka lini. Umekaa bure, fursa. Ametegwa na yeye ametutega. Haleluya. Tumemiliki sasa Chicago. Leo tukitaka kwenda tunajua tutakuja Indiana, tutafanya hivi, tutafanya hivi, kwa sababu sio paka yeye. Mungu akitusaidia mwaka huu mtawaona wazungu watakuja hapa ambao ni marafiki. Yeye kaniunganisha kwa mchungaji wake. Kaniunganisha kwa mchungaji wake mzungu, nikajikuta kwenye familia ya wazungu. Tulimwombea na mama akaolewa na mzungu.
Na sasa hivi tuko kwa wazungu tu, yule mji ni wa wazungu tu, wazungu tu. Mpendwa, wazungu hao, kuna mtu mmoja alikuwa ananipiga simu, naomba ni connect kwa wazungu. Hakuna connection ya kuconnect kama wana connect simu kwenye umeme. Wewe unatakiwa kuteka opportunity. Fursa unatakiwa kuziteka. Haleluya. Lakini kama hujui kuteka fursa, unakaa ndani, tangia umeingia kanisani hapo hujalitaka mtu hata mmoja. Hujawahi kuleta hata mtu. Unajua kuletaka watu kanisani. Utamleta mtu mwingine unafikiri amekuja kanisani miezi miwili mitatu. Kesho unamkuta Mungu, kumbe alikuwa ni nani, ni tai. Unajua sio watu wote wanakuja kanisani hapa ni vifaranga vya kawaida. Wengine wana nyota kali wanakuja kama kanisani hapa. Amen. Anakuja hapa hata mwenyewe hajajijua, lakini ana nyota kali ambaye anaweza akakuunganisha mbali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Sasa usimdharau mtu ambaye yuko pembeni yako ukasema sasa mimi ninakaa tu, sina muda wa kuweza. No, kila mtu naye muona ni fursa kwako kuweza kuteka. Sababu mtu mmoja ni miliki kubwa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikwambie kwamba lazima uelewe kwamba katika maisha yetu ili tupate kuendelea lazima tuanze hatua ya kutembea. Tupige hatua ya kutembea, na tunapotembea tunaenda wapi? Tunaona nini? Na kama uone kitu chochote ni vigumu sana wewe kupiga hatua. Na mtu ambaye hataki kupiga hatua mbele, maana yake hataki kumiliki. Na mtu ambaye hataki kumiliki, maana yake ana na nidhamu yoyote ile. Haleluya. Haleluya. Unapopiga hatua kwenda mbele, unatakiwa ujue ya kwamba kuna changamoto ambazo unatakiwa kukutana nazo. Nataka niende mstari unaofuata. Nikiwa naongea na kiongozi mwaka huu ambao huu mwaka ni mwaka wa watu ambao Mungu amewapa nafasi ya kuwa viongozi. Anasema be strong and courageous because I will lead these people, because you will lead these people to inherit the land I swear to their ancestors to give them. Anasema uwe hodari, uwe na nguvu na uwe hodari, kwa sababu utawaongoza hao watu kuingia kwenye miliki zao ambazo niliahidi mababu zao. Mpendwa katika Bwana, wewe ambaye Bwana amekubadilishia majira, be strong, uwe hodari. Unajua uhodari unahitajika wakati gani? Hauwezi ukategemea kuwa mpambanaji hauko hodari, kwa sababu katika safari ya kupambana kuna changamoto, na kwenda kumiliki ni askari tu ndio wanaweza kwenda kumiliki. Unaweza kusema kwamba wewe ni askari, sio askari. Yesu alikuwa anamwambia, Mungu alikuwa anamwambia Joshua, anatengeneza Joshua akili zake aelewe kwamba kumiliki na kusonga mbele mpaka uwe na spirit au uwe na mindset ya kijeshi jeshi. Anasema uwe hodari na mwenye nguvu. Hakuna familia ya watu wasiokuwa na hodari ambayo ilitoboa. Hakuna mtu ambaye hakuwa hodari aliyetoboa. Hakuna mtu ambaye hakuwa hodari na mwenye nguvu ambaye alipenya. Watu wanapenya kwa uhodari wao, wanapenya kwa nguvu zao. Haleluya! Mungu alikuwa anampa Joshua hivi vitu kwa sababu ni kiongozi mdogo, ni kiongozi ambaye hajawahi kuongoza. Safari anayokwenda ni safari ambayo hajawahi kwenda, lakini angalau alikuwepo msimu uliopita.
Na wewe msimu uliopita ulikuwepo, kuna vitu umejifunza. You know where you have done mistake and you know how to correct mistake now. But for you to break through, be powerful, be strong and courageous. Inahitajika kuwa na nguvu na kuwa na uhodari. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtoto wa rafiki yangu mmoja na Sharon Ringo alikuwa anatufundisha uhodari, lakini somo lake lilikuwa katika very fun, la kuchekesha sana. Anasema unaposimama mbele ya watu, kitu cha kwanza ujue kwamba una degree ya theology. Weka ile kwenye kichwa chako, alafu uone watu wote kama wajue kitu wewe unajua peke yako. Anakufanya kujenga uhodari. Na nikaanza kuapply hicho kitu. Sababu unafika unasema mbele ya watu unasema, oh, mimi unajua kuna watu wana tabia sio kwamba mimi ninajua sana kuliko nyinyi, mimi ni mdogo kuliko wote, wengine hapa wanajua kuliko mimi. Toa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni roho ya uoga. Ni roho ya uoga. Wewe simama pale. Hello everybody, ongea. Hata kama Kiingereza chako ni cha Kitanzania, ongea. Mbona wa Nigeria wanaongea cha kwao? Mbona Wazambia wanaongea cha kwao? Kwani wote tukasome Nigeria? Cha kwetu tunasomea hapa hapa. Hello. I love you everybody. My name is Pastor John Kapeta, coming from East Africa. Come on, speak. Sio unasema hapana, unataka kujikojolea nini? Utapenyaje? Ulimwengu hautaki watu kama hao. Unafika wa kwanza, I humble. Una humble nini? I humble myself. Una humble yourself. Tunataka utuambie you humble yourself. Kama uko humble tutakuona tu kwamba uko humble. Unatakiwa kuwa na nguvu, uhodari, kwa sababu unatakiwa kuongoza familia yako. Unatakiwa kuitoa familia yako katika umaskini. Sio kulia kila siku. Unalilia mpaka na watu ambao hutakiwa kuwalilia. Halo. Sema amen. Amen. Mstari wa 7. Be strong and very courageous. Wa sita unasema be strong and courageous. Lakini wa saba anakuambia very courageous. Uwe hodari sana. So it means utakutana na vitu vingine vinahitaji uhodari sana. Utakutana na vitu vingine vigumu vigumu unapopewa na nafasi ya kuwepo hai leo. Umepewa nafasi katika majira haya mapya Bwana amekupa. Unahitaji kuwa hodari sana. Be very courageous. Strong and very courageous. Utawaongozaje hawa watu kuwapeleka katika nchi niliyoahidi babu zao? Kama wewe hauna nguvu ya kutosha, una uhodari ya kutosha. Kwa sababu Mungu anahitaji mtu ambaye yuko hodari. Anasema kwa sababu mimi niliwaapia mababu zao kwamba nitawapa hiyo nchi. Mungu aliapa, lakini anataka kutimiza kiapo chake na mtu ambaye yuko hodari. Mungu ameapa kukubariki, sema amen. Mungu ameapa kukuingiza katika hatima nzuri. Lakini how strong are you? Amen. How strong are you? Changamoto kidogo wewe unaachia. Changamoto kidogo wewe unakata tamaa. Sasa Mungu atatimizaje kusudi lake? Anahamia kwa mtu mwingine. Mpango wa Mungu hawezi kusimama kwa sababu wewe umekosa uhodari. Ukikosa uhodari anamtafuta mtu mwingine. Sababu Musa mwenyewe ambaye alikuwa ni mkono wa Mungu alikufa. Na Mungu bado aliendelea kutumia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme walikuja walichemsha, Mungu aliendelea kutimiza kusudi lake. Mpaka alipokuja Kristo mwenyewe na kulijenga kanisa ili kusudi lake litimie. Wewe na mimi tuko huru leo. Haleluya. Ndio kusudi lake. Lakini sasa wewe ambao umekata tamaa kiasi kibaya sana, kila kitu unataka watu wakutendee. Be strong and very courageous. Be careful.
To obey all the law of my servant Moses gave you. Unasikia? Anasema nini? Uwe makini na kuzitii amri, uwe makini na kutii amri zote zile nani mtumishi wangu Musa alikupa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wanasema nini? Ugairi sijui nini. Rebellion ni what? Uasi. Uasi ni kitu kibaya sana. Unajua watu wengi sana wana spirit ya uasi. Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen, nataka niongee. Sema amen. Anasema uwe makini kuzitii amri zote, sheria zote ambazo mtumishi wangu Musa amekupa. Kwa hiyo Mungu hakuwa na sheria zingine za kumupa Joshua. Alikuwa anataka awe makini na yale aliyopewa. Na wewe ukiwa makini na haya tunayokupa, najua Mungu atakufikisha mbali sana. Sema amen. Atakufikisha mbali sana. Watu wengi hatutaki kutii. Tunataka kufanya uasi. Unajua Mungu yuko makini sana kuliko unavyofikiria wewe. Mungu avumilie waasi. Uasi Mungu hauvumilie mara moja. Ana detect kabisa, kama vile unaona mtu anavyokula karanga harufu anasikia, ndio Mungu anavyosikia. Kuna watu, nataka niongee kwa watu ambao wana spirit ya uasi. Una spirit ya uasi ni nini? Kiongozi anaposema tufanye jambo fulani, unaona baadhi ya watu wanasema tutalifanya. Halo, ni uasi. Hata kama hujajitangaza ni uasi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nasikia huyu analalamika. Anakuambia kuna watu wanasema sisi tena haya masuala ya michango hatutatoa. How comes mchungaji amesema lifanyike, lakini group ya watu wanakaa pembeni wanasema hatutafanya? That is uasi. Hata Mungu hawezi kuvumilia. Na kama kanisa linakuwa na watu wa hiyo aina, haliwezi kupiga hatua. Serikali yenyewe ikiwa na watu wa hiyo aina wanakamatwa kwa wote, wanawekwa ndani. Kwa sababu muasi hawezi kufanya kazi iendelee. Unaandika anafuta. Lakini makanisani tunavumilia, wakati mwingine tunavumilia watu tunafikiri kwamba kuwapeleka mbinguni. Hapana, itafikia wakati sasa mtu akiwa na roho ya uasi unamtoa. Kwa sababu Mungu mwenyewe alivyosikia tu kwamba Lucifer ameanza kuasi. Mimi sijui kama waliagana na Mungu. Tunataka tupige hatua mbele. Wanajeshi wanapokwenda mbele, wanasema anapokwenda mbele watakiwa kurudia nyuma. Hata Biblia inasema anaweka mkono wake kwenye farasi kwa ajili ya kulima, akiangalia nyuma afai. Sio wanasema, Kifaransa wanasema qui met la main à la charrue. Et quand il retourne, regarde derrière. Anaangalia nyuma. Niona mtu kama uko unalima, uko unalima, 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 unalima. Wanasema usiangalie nyuma. Ukiangalia, mbona sijafanya kitu? Wewe nenda tu. Ukianza kuangalia nyuma unakufa moyo. Lakini ndio hivyo walivyo watu wengine. Kama hivi vitu vyote, utaratibu wa taasisi za ulimwengu linafanikiwa kwa discipline na kwa sauti na kauli moja, wanapiga hatua kwenda mbele. Lakini tunafika katika maeneo mnafanya kitu, alafu unakuta mtu anakuambia mimi siwezi kufanya kwa sababu nina msimamo wangu fulani. Mungu hakuvumilia kitu kama hicho. Mfumo ulifanya automatically shetani kujikuta amekuja hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio tu katika kazi ya Mungu, hata katika maofisi. Ukianza kusikika tu kwamba wewe tayari unaonesha dalili ya uasi kwa bosi yoyote, tayari jicho langu liko juu yako, kwamba huyu anataka kunipindua muda wowote. Lakini kwa Mungu mfumo unafanyika automatically. You are far away of the kingdom of God. Ndio maana shetani akuagana na Mungu na malaika wake. Waimbaji wanasema na mama mkwe wake walitupwa, walikosa kazi. Ukiwa muasi huwezi kufika mbele. Waasi wapo. Kwa wanaokataa kitu ambacho mchungaji amesema Christopher afanye ni waasi.
Uasi. Kwa sababu how comes mchungaji anasema alafu tunakubaliana kufanya kitu alafu ukifanya? Anasema muwe makini na kutii sheria zote mlizopewa. Wewe fanya. You are not responsible of that. Whatever come out, you are not responsible. Yule kwa responsible ndio aliyesema mfanye. Mungu anakuangalia wewe unatii au hautii. Mbona kuna watu wana viongozi wabaya? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninajua mahali ambapo mchungaji akiingia hakuna mtu uko anakaa chini. Akiingia wote, ndio maana nilicheka nilivyoona wengine watu wanasimama, unajua mimi sizoei. Lakini akiingia tu pale, nimekaa kabisa na marafiki zangu. Mke wake ndio anaongoza ibada. Akipiga hatua ya kwanza pale, hata kama walikuwa kwenye maombi wanaongea katika lugha, wanasimamisha. Kugeuka nazo kulia wala kushoto. Usione maneno ya kulia wala kushoto. Mungu anakataa maneno ya kulia wala kushoto. Unaona alivyosema hivyo, sasa unaona itakuwaje? Hamna. Fanya kama jeshini. Yes sir, kwisha. Ikitokea sifuri haikuhusu wewe. Wasomesha ti. Yeye mwenyewe aliyekuambia ndio atabadilisha mfumo wake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Hapana kubadilisha maneno kulia wala kushoto. Mungu anataka akuhakikishie wewe na mimi kwamba yuko pamoja na sisi, lakini tunatakiwa tuwe watu ambao tunazingatia vigezo vyote. Anasema usibadilishe, usipindishe hizi sheria. Don't compromise. Kushoto wala kulia, ili upate kufanikiwa mahali popote utakapokwenda. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mafanikio yetu mahali popote tunapokwenda yanategemeana na gisi tunavotii. Kumbuka kwamba Bwana anataka wawaelekee kwenye miliki yao. Akasema mstari wa 8 na wa mwisho, keep this book of law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Anasema hiki kitabu cha sheria kisiwe mbali na wewe, ukisome kila siku. Kwa nini tunatakiwa kukisoma kila siku? Kwa nini tunatakiwa kusikiliza neno la Bwana kila siku? Kwa nini tunatakiwa kuja kwenye ibada siku zote za ibada? Anasema ili upate kuwa makini. Unaona? Anasema so that you may be careful to do everything written on it. Ili uwe makini. Unajua wakati mwingine tunasahau. Ndio maana tuko tunakumbushiana. Wakati mwingine unajisahau kwamba kwa kweli wewe ni mtu wa Mungu. Wakati mwingine unajisahau kwamba wewe ni kiongozi. Wakati mwingine unajisahau kwamba wewe ni mwinjilisti. Wakati mwingine unajisahau kwamba wewe ni mwimbaji. Wakati mwingine unajisahau kwamba wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na kusikiliza maneno kwenye kitabu hiki kutufanya sisi tuwe makini kuyatenda yaliyoandikwa humo ndani. Sasa wewe kama unasema huu mwaka unataka ufanikiwe, na neno la Mungu linalofanikisha ndio ile ambalo linafundishwa, hauna na neno ili alikae ndani mwako. You don't meditate the word of God. Unakwenda kufanikiwa namna gani? Unakwenda kupenya namna gani? Haleluya. Wewe ukapenya. Anasema you will be prosperous and successful. Utakwenda kufanikiwa namna gani kama haya yote hauyafanya? Ukumbuke ya kwamba safari yetu ni ya kumiliki kwa nguvu. Ukumbuke ya kwamba safari yetu, miliki zote ambazo Bwana ametupatia, hakuna mahali ambapo tutakwenda kuchukua bure. Tunahitaji kwenda kupambana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na military spirit, tuwe na akili za kijeshi ili tufanikiwe. Tunatakiwa kuwa makini kufata maagizo yote ya Mungu ambayo Mungu ametupa ili tupate Fanikiwa, kwa sababu kila sehemu tunapokwenda Bwana anapenda tumiliki hiyo sehemu. Tunatakiwa tumanage muda wetu vizuri ili tupate kufanya vizuri. Muda wetu tumanage vizuri, kwa sababu bila kumanage muda wetu vizuri hatuwezi tukafanikiwa. Muda si rafiki. Kila siku itwapo leo tunatakiwa tuelewe ya kwamba twende na muda. Kile ambacho tunatakiwa kukifanya sasa tukifanye. Tusitegemee kwamba atafanya mtu mwingine, kwa sababu kizazi chako wewe na mimi kitapita. Kizazi kitakachokuja ni mwingine anaweza kufanya. Biashara ninayoifanya leo mimi nitapita, kesho atakuja mtu mwingine atafanya zaidi ya mimi. Kwa hiyo kwa muda wako ule ambao umepewa kufanya, usipofanya vizuri, atatokea mtu mwingine atafanya vizuri. Mahali ambapo hutaki kuchangamuka, unaweza kuchangamuka siku nyingine, hakuna tena mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa.